Wa Zakaria, katika kizazi cha Nabii Allahi Ibrahim ni Nabii Allahi Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Kurina au karana bainahum, Mwenyezi Mungu amewaweka pamoja Zakaria, Yahya, Isa na Ilyas. Amewaweka pamoja kwa sababu gani? Lishtirakihim fi zuhudi shadidi, manabii hawa walishirikiana katika kuipa mgongo dunia, waliiacha dunia kweli kweli. Utamuona kama Isa hakuoa, utaona Yahya hakuoa. Kwa hivyo hawa waliipa mgongo dunia, hawakuangalia kabisa katika dunia, kama alivyotuambia Imamu Shafii, inna lillahi ibadan futana, ieleweke kwamba anao Mwenyezi Mungu waja walio watambuzi. Kuna watu katika dunia hii wanafahamu waja wa Mungu. Nadharu dunia, wao waliiangalia si kwa macho haya dunia, waliiangalia kwa macho ya moyoni. Falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, walipokuja wakagundua kwamba hii dunia ina hadaa, hii dunia sio kitu cha kweli. Hata kama ukiiona ni kama kuna ukweli fulani, lakini nyuma ya dunia kuna uongo. Dunia imewapumbaza watu, dunia imewafanya watu wachelewe kujiandaa na safari ya kwenda akhera. Dunia hiyo imewaharibu watu dunia. Sasa wale walioitambua dunia na kujua kwamba dunia si mahala pa kuishi milele, talaku dunia, wakaipa talaka dunia talaka tatu. Talaku dunia, wakaitwaliki dunia talaka tatu, hakuna kurejeana na mke mkisha kuachana talaka tatu. Wakhafu lfitana, wameogopa fitina za dunia. Dunia sio kitu kizuri, hata kama unaona leo tumezama, dunia sio kitu cha kukifurahia. Dunia inaweza ikakupa sura wakati fulani, lakini dunia ikikupa mgongo unaweza ukaitambua dunia sio kitu cha maana. Tuko pamoja? Tayib. Kwa hivyo hawa Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas, hawa lishtirakihim fi zuhudi shadidi wal i'radhi ani dunia, wao waliipa mgongo dunia. Kullun, kila mmoja baina ya Zakaria, Yahya, Isa na Ilyas, mina salihin, ni katika jumla ya watu wema. Ail kamilina fi salahi, hawa wamekamilika, wametengenea katika wema, wameishi wakimuogopa Allah katika dunia hii. Wa Ismail, katika kizazi cha Ibrahim ni Ismail. Na kwa hapa utaona kumbe Nabii Allahi Muhammad ana udugu na akina Ishaka na Yaqub, ana udugu na akina Zakaria na akina Yahya, ana udugu na akina Suleimani na akina Daud. Wanaunganishwa wapi udugu wao? Nabii Allahi Ibrahim amemzaa mtoto wake wa kwanza Ismail. Nabii Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Muttalib imekwenda ila Adnan, mpaka kumfika Adnan. Mtume mwenyewe akasema, hapa basi sitaki munipandishe juu, kwa sababu hapo tena wengine walioingia wakaelezwa ni katika familia yake kuna mapungufu. Lakini watu wa sira wanasema wa Adnanu bila raibin inda dhawi lulumi nasabia ila dhabihi Ismaila.
Huyu Nabii Muhammad huyu kwa watu wenye ilmu ya nasabu wanahisabu wazazi wake mpaka wanamfikisha kwa nani? Ismail. Lakini mwenyewe anasema bwana Wasira wa Barazanje anasema warafuuhu ila alkhalili Ibrahima amsaka anhu shari'u wa abahu, kuinyanyua nasabu yake bwana Mtume mpaka kuifikisha kwa alkhalili Ibrahima, amsaka anhu shari'u, amezuia mwenyewe bwana Mtume mwanasheria wa abahu, na amelikataa hilo. Lakini kwa watu wa tarehe, watu wa nasab, wanaifikisha nasabu yake kwa Ismail. Ikifika kwa Ismail, maana yake imefika kwa Ibrahim. Ukisoma katika Sira Ibn Hisham na vitabu vingine vya sira, nasabu ya bwana Mtume mpaka inaungana na Nabii Allahi Adam. Umefahamu? Imeandikwa hivyo, lakini Mtume mwenyewe kasema iishie hapa kwa Adinani. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa Ismaila waliyasa wa Yunus na Yunus wa Luta. Ismail huwa ibnu Ibrahim wa Yunus ibnu Mata wa Lut ibn Haran wa huwa ibnu akhi Ibrahim. Luti ni mtoto wa kaka yake Ibrahima, na sababu ya kupewa unabii ni kwamba Luti mwenyewe kwanza alimuamini Ibrahim kama mtume. Wa kullan, wote hao, faddalna, tuliwafanya wao kuwa ndi viumbe bora, ala alalamina, kuliko viumbe wote waliokuwa wakiishi nao katika zama zao. Ama Nabii Muhammad ubora wake na ummati Muhammad ubora wao sio tu kwa watu tunaoishi leo. Ubora wetu sisi tumewazidi nyumati zote zilizotangulia, na ndiyo maana Mtume anasema sisi kuja duniani ni wa mwisho, lakini sisi kuingia peponi ni wa mwanzo. Shafahamu eh? Wengine wote watatusubiri kwanza. Tayib, wa kullam faddalna ala alalamin ay kullam min haulai almadhkurina fi hadhihi alaya, katika aya hii faddalnahu binnubuwa, kwanza tumewafadhilisha kila mmoja wao kwa kuwapa unabii, ala alami asrihim, katika ulimwengu wa zama zao. Tayib, wa min abaihim, na katika vizazi vyao, wazazi wao, abaihim, wa dhurriyatihim, na katika vizazi vyao, wa ikhwanihim, na ndugu zao pia, hadaina, tuliwaongoa pia, baba zao tuliwaongoa, watoto wao tuliwaongoa, ndugu zao, ai wa dhurriyatihim, kwa maana wahadaina min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim jamaatin kathira, tuliwaokoa walio wengi kabisa. Wajitabainahum, tukawateua, wahadainahum, tukawaongoza, ila siratin mustaqim, kuelekea katika njia iliyonyoka. Ijtabainahum, tuliwachegua, wahadainahum, tuliwapa hidaya, tukawaongoza, ila siratin mustaqim, ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tumuombe kupitia surati al-Fatiha kila tunaposwali, iwe swala ya sunna, iwe swala ya maiti, iwe swala ya fardhi, iwe ya kuomba mvua, ni lazima tuende na maneno ya Mtume, la salata liman lam yaqra bifatihatil kitabi, asiyosoma surati al-Fatiha hana swala. Hana swala mtu asiyosoma Ummul Qur'ani.
Ikiwa huyo mtu kama ni maamuma masbuk, kuna kesi nyingine, lakini mtu awe anaswali peke yake, awe anaswali jamaa, awe yeye ni imam, awe yeye ni maamuma, ni lazima asome surati al-Fatiha, lianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal la salata liman lam yaqra bifatihatil kitabi. Anatuhimiza nini Bwana Mwenyezi Mungu? Ametuwekea aya tuwe tukisoma, ihdina sirata almustaqima, njia iliyonyoka ni hii waliopita mabwana hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tumuombe tupite katika njia hiyo. Wa min abaihim, na katika baba zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, wa ikhwanihim, na ndugu zao, miongoni mwao hadaina, tumewapa hidaya, wajitabainahum, tukawachagua, wahadainahum, tukawaongoza, ila siratin mustaqim, wakafuata njia iliyonyoka. Aistafainahum wahadainahum ila tariqi lhaqi lmustaqim alladhi la iwaja fihi, njia ambayo haina krogesheni. Njia yenyewe ni dinul Islam, dini ya Uislamu ndiyo njia yenyewe, kuanzia Adam mpaka Nabii Muhammad, wote wamekuja wawaite watu katika dini ya Uislamu, hakuna dini nyingine. Tayib, wajtabainahum wahadainahum ila siratin mustaqim. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema haulai lanbiyau kulluhum, manabii wote hawa mudhafuna ila dhurriyati Ibrahim, wote wameegemezwa katika kizazi cha Ibrahim. Wa in kana fihim, hata kama miongoni mwa mitume hao man, yuko mtu ambaye la yalhaquhu biwiladatin min qibali ummin wala abin, hagusane naye moja kwa moja Ibrahima kwa upande wa baba wala upande wa mama, lakini ukirudi nyuma huko hicho kizazi kinakwenda mpaka kinafika kwa Ibrahim. Dhalika hudallah, huo ndio muongozo wa Allah Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia waliopita njia hii ambao ni manabii, dhalika hudallahi, huu ndio muongozo wa Allah. Yahdi bihi man yashau, anamuongoza Allah katika njia hii yule ambaye anataka aongozwe, min ibadihi, katika waja wake. Ai dhalika alhuda, muongozo huo, ila tariqi almustaqimi, wa kuelekea katika njia ya sawasawa. Huwa hudallahi, ni muongozo wa Allah. Yahdi bihi, humpa hidaya kwa muongozo huo, man arada, yule ambaye atamtaka, min khalqihi, katika viumbe wake. Akisema atakayemtaka, si kwa sababu amempendelea Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mungu anataka akuone una juhudi gani ya kutaka radhi zake, unajitahidi vipi kuyaepuka makatazo yake, unajitahidi vipi kutekeleza amri zake. Mwenyezi Mungu Subhana, kama tulivyosema katika darasa la jana, ukisogea wewe kwa futi moja, yeye anakuja pima moja kukukimbilia. Wewe ukienda kwa Mungu unatembea, yeye Mungu anakuja harwala, anakukimbilia mja wake akushike mkono, lakini anataka akuone Kweli umekwenda, unakwenda kwa Allah? Anataka akuone hapo, kweli unamtaka yeye Allah, kweli unamtaka mtume wake, kweli unaitaka dini yake. Akisha kuridhika na hilo, Mwenyezi Mungu na yeye atakutaka. Utakuwa wewe sikio lake, utakuwa wewe mdomo wake, utakuwa wewe macho yake, utakuwa wewe mikono yake, utakuwa wewe miguu yake, kwa maana hutosema neno asilolipenda Allah. Mungu atauhifadhi mdomo wako useme anayoyapenda Allah. Masikio yako hayatasikiliza asichokipenda Allah. Mahala panaposemwa asiyoyapenda Allah hutokaa. Mkono wako hautakamata na kupokea asichokipenda Allah. Ndivyo alivyochukua ahadi Mwenyezi Mungu, na wala hutokwenda mahala ambapo Allah subhana hapataki, lakini anataka kukuona na wewe. Je, umejiandaa kwenda kwa Allah? Sawa. Tayib, dhalika hudallah yahdi bihi man yashau min ibadihi. Anasema hivyo subhana katika surati Maryam, anasema ulaika alladhina, hawa tuliowataja ni watu ambao kwamba an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha hao, minan nabiyina, katika manabii, min dhurriyati Adam, ni katika kizazi cha Adam, wa mimman hamalna maa Nuhin, na katika wale waliozaliwa au tuliowabeba pamoja na Nuhu, wa min dhurriyati Ibrahim, na katika kizazi cha Ibrahim, wa Israila na Ishaqa, wa mimman hadaina, na miongoni mwa wale tuliowapa hidaya, wajitabaina, tukawashika mkono tukawateua. Watu hawa sifa yao, idha tutila alaihim ayatu rahmani, zinaposomwa kusomewa wao aya za Mwenyezi Mungu, kharru sujada, wanaporomoka kumsujudu Allah subhana kwa kumshukuru, sijidati shukri, wanamshukuru Allah subhana, wabukia, na wanalia kwamba shukurani zao hawaoni kama kweli zimefikia kiwango cha kumshukuru Allah kwa zile neema alizowaneemesha. Leo mtu anaweza akapata mtoto akawa anafikiria tu ampe jina gani, lakini mkewe kule kujifungua salama akapewa taarifa, mume wangu mie alhamdulillah, huku nimejifungua, tumepata mtoto wa kike, tumepata mtoto wa kiume. Anashindwa hata kumsujudia Allah, kuleta sijidati shukuri, anatafuta majina tu, ili je, ili je. Kwanza mshukuru aliyekupa mtoto, kuna sijida tu shukuri. Ndio anasema hawa idha tutila alaihim ayatuna, wanaposomewa aya zetu hao, idha tutila alaihim ayatu rahmani, wanaposomewa juu lao aya za Mwenyezi Mungu Rahmani, kharru sujada, wanaporomoka kumsujudia Allah kwa kumshukuru, wabukia, na wanaporomoka kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, dhalika huda Allahi yahdi bihi man yashau min ibadihi, katika waja wake anawaongoza Mwenyezi Mungu, waja wake anawaongoza ila siratin almustaqim, huwa huda Allah yahdi bihi man arada min khalqihi, anayemtaka katika waja wake. Anasema subhana, Pamoja na nafasi walizokuwa nazo mitume hawa na daraja walizozifikia mitume hawa, anasema walau ashraku, kama kwa njia ya kukadiria wangelimshirikisha Mungu pamoja na utukufu wa daraja ambazo Mungu amewafikisha, lakini ikatokea kwa njia ya fardhi, kwa njia ya kukadiria, walau ashraku, lau hawa wangelimshirikisha Mungu, la habita amaluhum, ibada zao zote zingeliporomoka. Kama hawa wangelimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zao, anasema Mwenyezi Mungu, zingeliporomoka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu haridhii na kushirikishwa. Tuko pamoja eh? Tayib, walau ashraku, kama hawa manabii hawa wajumbe kwa njia ya takdir wangelithubutu kumshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, ibada zao zote zingeliporomoka. Ay lau ashraka haulai al-anbiya'u ma'a fadhilihim, pamoja na utukufu wao, wa uluwi qadrihim, na ujuu wa daraja zao, la batala amaluhum, zingelibatilika amali zao. Mfasiri anatuambia fakaifa bighairihim, je, watu wengine ikiwa mitume kama watamshirikisha Mungu wanatoka sifuri, hawana kitu. Je, mimi na wewe kuwa hatuna kitu itakuwa mimbabi aula kama tutamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Tayib, imekuja katika aya nyingine, walaqad uhiya ilaika, anaambiwa Bwana Mtume, tumefunua wahai kwako, wa ila alladhina min qablika, na tumewafunulia wahai waliotangulia kabla yako. La in ashrakta, kama wewe Muhammad utathubutu kunishirikisha, la yahbitanna amaluka, amali zako zitaporomoka, utakuwa huna kitu. Anaambiwa Bwana Mtume. Tayib, ulaika alladhina atainahumul kitaba, mitume hao ndio wale ambao tumewapa vitabu, walhukuma, tukawapa na maamuzi, wanubuwa, tukawapa na unabii. Ai an'amna alaihim, tuliwaneemesha, biinzali lkutubi samawiya, kwa kuwateremshia vitabu vya mbinguni, walhukuma, tukawapa na uamuzi, arrabbaniya, wa kiungu, wanubuwa, tukawapa na unabii, warisala, tukawapa na risala ambazo tuliwatuma wapeleke kwa nyumati mbalimbali. Fa in yakfur biha haulai, ikiwa hawa makafiri tulionao leo duniani wakiamua kupinga vitabu hivyo vilivyoteremshwa, faqad wakkalna biha qauman, tayari tumewaandaa kuviamini vitabu hivyo watu laisu biha bikafirin, wao hawakuwa vitabu hivyo wenye kuvikataa. Kama Makuraishi wanaikataa Qur'ani, Mwenyezi Mungu amewaandaa Wazanzibari wataipokea Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema Qur'ani tuliyoiteremsha na vitabu tulivyoviteremsha, fa in yakfur biha haulai, ikiwa hawa jamaa zako wataikataa Qur'ani, watavikataa na vitabu vingine, faqad wakkalna biha, tayari tumewaandaa na kuwawakilisha kwa kuviamini vitabu hivyo.
Qauman, watu wengine kabisa, laisu biha bikafirin, hao hawakuwa vitabu hivyo wenye kuvikataa. Sawa. Mtume siku moja anawauliza masahaba zake, nyinyi ni nani kwangu? Ambia Rasulullah, sisi masahaba zako. Shafahamu. Alafu mpaka akafika kuwataja wapenzi wake Mtume, wapenzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, akina nani? Anasema Mtume, wapenzi wangu, kuna watu watakuja badala yangu, hawakuniona lakini watakiona kitabu na maneno yangu, watakifata na kukiamini. Tuna daraja kubwa sana mbele za Allah na mtume wake kama tutaishika Qur'ani na kuifanyia kazi. Wenzetu waliomjua Nabii Muhammad kwa kuzaliwa naye, kwa kuishi naye na sifa zake, bado walimkataa Nabii Muhammad. Sisi tumemfahamu Nabii Muhammad kupitia Qur'ani, kupitia hadithi zake, na wanawazuoni wamefanya kazi hiyo, lakini tunampenda, tunamtukuza, tunamuheshimu, tunatamani tusimkose kumuona kama ilivyokuwa huko nyuma. Tunatamani tukaonane naye peponi, na insha Allah, kwa fadhila za Allah tutamuona Bwana Mtume tukiwa naye peponi. Ulaika alladhina hada Allahu, hao watu ambao Mungu amewaandaa kuviamini vitabu ambavyo ameviteremsha. Hao ni watu ambaye alladhina hada Allahu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa hidaya. Fabihudahum, kwa sababu ya kuongoka kwa watu hao, kwa sababu ya uongofu wa watu hao. Iqtadu, ndiyo fabihudahum iqtaduhu, kwa uongofu wao walioufata hao, na nyinyi ufuateni uongofu huo. Ay haulai rusul almutaqaddim dhikruhum, ambao umetangulia utajo wao. Humul almahdiyuna, hawa wameongolewa na Mwenyezi Mungu. Fataasi, iga, waktadi, fuata, bisiratihimul atra, fata sira yao iliyo mzuri. Msome Bwana Mtume, uijue sira yake, ujue alivyokuwa anaishi, ujue alivyokuwa anafanya ibada. Mpendezeshe Mtume Muhammad, apendwe na familia yako, watoto wako, sio wajue tu leo ni sherehe ya tarehe fulani lilitokea jambo fulani. Wajue leo ni tarehe fulani alizaliwa Bwana Mtume, leo ni tarehe fulani Mtume alipewa kitabu, leo ni tarehe fulani Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina, leo ni tarehe fulani lilitokea jambo fulani alipozaliwa Bwana Mtume. Anakuja mtu ati hata hilo anapinga. Sasa Mtume akizaliwa yakatokea mambo ambayo hayakuwa ya kawaida, si anampambanua baina ya Bwana Mtume na watu wengine? Tatizo liko wapi? Ili hali hadithi zipo, kama tunavyosema siku zote kuwa hadithi dhaifu hakumaanishi kwamba hiyo hadithi siyo kweli. Alafu hadithi dhaifu madamu haizungumzii masala ya tauhidi, haizungumzii masala ya hukumu, basi hadithi dhaifu inafanya kazi, na hasa katika mambo kama tulivyozungumza jana, sira, tarehe, mambo ya maghazi, vita hivyo, mambo ya targhibu, kuwaraghibisha watu kufanya ibada, tarhibu, kuwahofisha watu, ili mradi siyo hadithi maudhui. Wanawazuoni wote wanakubali hilo. Umefahamu? Chako Ukikithamini, ukikipa ubora, hata wale wasiomthamini wataona mboni hawa wamefika katika kiwango cha kumthamini mtume kiwango hiki. Umefahamu? Lakini sisi wenyewe eti tunavurugana, kushindana kumporomosha hadhi na kumshusha hadhi bwana mtume. Katika hadithi mtume si anatuambia adibu auladakum ala thalathati khisali. Jambo la kwanza kabisa, hubbi nabiyikum, watoto wetu tuwafundishe adabu. Adabu ya kwanza kabisa, watoto wote wawe wanampenda bwana mtume. Hivi ukiwapikia wali mtoto biriani, ukawaita watoto waje kula nyumbani kwako, chakula hichi mnajua mnasaba wake, leo kazaliwa mtume, watoto watapenda hawapendi? Kumbe siku alozaliwa mtume neema, eh? Watu wana hikma, wana njia mbalimbali ya kuvipendezesha vyao. Umefahamu? Watu wana njia mbalimbali ya kuvipendezesha vyao. Humo maskuli humo kuna maboksi mawili humo. Liko boksi linamuhusu bwana mtume, likenda likafunuliwa maafishe. Liko boksi linamuhusu mtu mwingine, ukienda unakuta peremende iliyotamu. Watoto kila anayeulizwa nani pale, kwa sababu pana nini? Peremende. Hubbi nabiyikum wa ahli baitihi, vile vile tuwapende watu wa familia ya bwana mtume, wa tilawati alquran, na watoto wetu tujilazimishe kuisoma, waisome, tuwasomeshe Qur'ani. Bila ya kuwasomesha Qur'ani watoto wetu hakuna dini. Na hilo ndio tunakoelekea wazee wangu. Hivi sasa Zanzibar yetu vyuo karibu vimekufa robo tatu. Zamani Zanzibar hii Bi Mtumwa ana chake hapo, Bi Mafunda ana chake hapo, Bi Mwanacha ana chake hapo, Mzee Pandu ana chake hapo. Ilikuwa vyuo tele. Vyuo vyote vile vimekufa, na kila uchao vyuo vinazidi kufa. Nilitoa ombi hapa maalumu, nikampelekea mheshimiwa waziri, japo sikumtuma mtu, lakini ninaamini taarifa zilimfika, na mimi mwenyewe nimekuja kupata taarifa kwamba taarifa zimemfika. Namuomba mheshimiwa waziri wa elimu na kuiomba serikali kwa heshima na taadhima waangalie masala ya madrasa za Qur'ani. Sisi hatutaki mishahara kutoka serikalini, hapana, sio shida yetu mishahara, wazee watachangia elfu elfu. Tunachotaka tupate uhakika wa watoto kusoma Qur'ani chuoni. Watoto leo walimu wametengeneza mpango wa kupata pesa, walimu wa skuli. Mpango gani? Wamelazimisha kuwepo na tuition skuli, wamelazimisha kuwe na tuition skuli, na wakati mwingine wazee wanaitwa, na atakaye kujaribu kukataa kama kwamba ile familia nzima yote inamuandama yeye. Hivi masomo ya walimu waliosomea kuanzia asubuhi mpaka saa 7, kama watasomesha kilillahi, hawa watoto hawawezi kupasi darasa la 4, hawawezi kupasi darasa la 7, hawawezi kupasi form 4, mpaka ilazimike watoto hao wapige kambi, waondoke vyuoni darasa la 4. Lakini ukienda huku juu unaambiwa kabisa watoto darasa la 4 la 7 hakuna kuondoka tuition kwa skuli kwa chuoni kwa tuition. Lakini huku ndio ipo, ingepigwa marufuku ili watoto wakirudi saa 7 skuli wakitolewa saa 8, 8:30, 9 watafika chuoni watasoma kama walivyokuwa wanasoma zamani. Na hawa wa skuli za binafsi, mtu anakwenda skuli saa 1:30 anarejeshwa kwa rara kwa basi saa 11 kutoka asubuhi. Huyu mtoto niambieni nyie mliosoma wenzangu, anasomaje huyu?
Mtoto huyo asiyochoka kuanzia saa 10 na saa 1:30 au saa 2 anaingia katika faslu, anarudi saa 11 jioni. Hizi skuli kweli zinatutakia dini yetu iendelee au liko jambo? Hivi hao walimu na ujuzi walionao, madigirii, wengine madokta, wengine mamasta, hawawezi kusomesha kutoka saa 1:30 mpaka saa 7 ikawa top? Lazima wanafunzi wote warudi wapi? Mboni hili limewezekana la kusema pamoja na kwamba skuli za binafsi, lakini zikifungwa skuli za serikali na zao zifanye nini? Zifungwe. Basi mimi narudia tena, nampelekea ujumbe mheshimiwa, namuomba kwa taadhima zote, liangaliwe suala la dini yetu. Bila ya dini hakuna maadili, bila ya dini hakuna amani, bila ya dini hakuna uaminifu. Tutakuja kutafunana kwa sababu mtu hatakuwa hana chembe ya hofu. Lazima dini yetu jamani, Mungu kakupeni nafasi hizo. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza, nilikupa jukumu fulani, ulilisimamiaje? Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu awazindue viongozi wetu hawa wanaoshughulikia elimu. Dini yetu ya Kiislamu inazama. Ulaika alladhina hada Allahu, Mwenyezi Mungu watu hao amewapa hidaya, Fabihudahum, kwa sababu ya uongofu aliyowapa Mwenyezi Mungu, iqtadi, basi na wewe iga, Iga uongofu huo. Allahumma ja'alna minal muhtadin, Allahumma ja'alna minal muhtadin, Allahumma ja'alna minal muhtadin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.